Idara ya uhamiaji katika mkoa huo imemwachia huru mwanamke mmoja raia wa Ubelgiji aliyekamatwa kimakosa kwa kufananishwa na mwanamke mwingine aliyetimuliwa nchini kwa tuhuma za uchochezi. Mwanamke huyo Catherine Dangrive alikamatwa Septemba 12 na kuwekwa chini ya ulinzi kwa takriban siku 4 kabla ya kuachiwa huru. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Kilichomponza mwanamke huyo ni kufanana kwa kiasi kikubwa na Bi Susan Nordland, raia wa Sweden, ambaye miaka kadhaa iliyopita aliondoshwa nchini kwa tuhuma za uchochezi baina ya serikali, wananchi na makampuni ya uwindaji huko katika eneo la Loliondo wilayani Ngorongoro. Afisa uhamiaji wa mkoa wa Arusha Samuel Mahilane anasema baada ya uchunguzi wa kina imebainika kuwa mtu aliyekamatwa sio aliyekusudiwa.
Utaratibu wetu, tukimhisi mtu anafanya jambo lolote tunajiridhisha, na tusingeweza kusema si yule kabla hatujaenda kuprove kwenye mashine mifumo yetu ya utambuzi. Kwa hiyo tulimpeleka pale, kama nilivyosema, wanashabihiana kwa kila kitu mpaka nywele. Kwa hiyo tulichofanya ni kwenda kuhakikisha kwamba huyu mtu si yeye. Kwa hiyo tumemweleza kwamba tulikuwa katika kazi zetu za kawaida, wala hajaonesha nia yoyote mbaya ya kutaka fidia, kwa sababu kazi ile ilikuwa lazima ifanyike.
Wakati huo huo, jeshi la polisi nchini limefanikiwa kukamata bastola moja inayodaiwa kutumika kufanya uhalifu sanjari na kukamata gari lililoibwa jijini Arusha. Ramadhan Ng'anzi ni kamanda wa polisi mkoa wa Arusha.
Na silaha hiyo siku za nyuma ilikuwa ikitumika katika uhalifu wa matukio mbalimbali, na hivyo walifanya uvamizi katika nyumba hiyo au chumba hicho na ukuta silaha hiyo. Mwenye chumba kwa bahati mbaya kuweza kupatikana siku hiyo, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kumtafuta.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.